Raha sana. Jamani, naje kuchekesha jinsi nilivyo, naje kuchekesha jamani, mimi namuogopa mama. Wanangu wenyewe mwe Zanzibar, twende mikono hivi namna hii kama mnatupenda. Mimi na Tin White. Jamani, mnapendwa ajabu sana, mna upendo wa ajabu sana. Mungu awabariki sana. Na mimi nawaambia nataka nisilimu.
Ringo. Ringo.
Kama wangapi wanataka Ringo asilimu, mfuate mkono namna hii. Jamani, naona raha sana. Ila mwenzenu Tin White kakaangu sana, si ndio? Ila mwenzangu Tin White mweusi kama pua ya mbwa. Kweli mnatupenda sana kweli. Na mimi nataka nioe mwanamke mnene, yaani mwanamke wangu awe mnene kama kibanda cha simu. Kama wewe mwanamke mnene, nyosha mkono namna hii. Unajua lakini tabu ya mwanamke mnene? Niambieni, mnajua tabu ya mwanamke mnene? Mwanamke mnene tabu yake jambo hili, umemwoa mwanamke wako mnene, si ndio? Alafu imefika sikukuu ya Valentine Day, ukamvalisha mwanamke wako mnene gauni jekundu, ukamsahau barabara ya lami, watu wanaweza kujua kibanda cha M-Pesa. Piga kelele! Kuna siku moja mimi na Tin White tulienda mbuga za wanyama. Unajua Tini anajifanyaga mtemi sana, si ndio? Tukaenda mbuga za wanyama. Napewa maiki nyingine. Jamani, asante sana. Sema mwenzangu kichogo hana. Na mtu kamanda kichogo taila, uongo uongo. Mimi na Tin White tukaenda mbuga za wanyama. Tin White ujue tumeenda mbuga za wanyama, tukamwona kuna mlevi anatokea mbuga za wanyama usiku saa 6. Tukawauliza wale watu wa mbuga za wanyama, huyu mlevi anatoka mbuga za wanyama mbona haogopi? Wakasemaje unajua? Huyu mlevi haogopi simba. Mimi na Tin White tukaeka hela. Tini kaeka laki na wale walinzi wakaweka begani 100,000. Tukaenda asubuhi kwenye simba. Tukamwambia yule mzee, nenda simba wale pale, wewe uogope simba, si ndio? Mzee kweli kaenda kwa simba. Simba kakaa kama pale kwenye stage ile kule wanapobembea watoto. Mzee kaenda mpaka pale kweli simba kaunguruma, mzee hajaogopa, kasimama namna hii. Huwezi kuamini, tukamfuata mzee pale tumshangilie, kumbe mzee kashakufa muda mrefu na pressure. Mambo! Mnampenda Ringo, si ndio? Unajua choo chetu, vyoo vyetu vya Uswahilini mnavijua? Vile vyoo vya shimo hivi vile. Wangapi wanavijua vyoo vya shimo? Vile vyoo havina adabu vile. Unaweza ukakata gogo hivi, ukaangalia chini afu menda anakwambia bado mawili. Mimi nawapenda sana DJ. Mimi napenda sana kucheza, unajua eh? Alafu Zanzibar nasikia mnanipenda sana, uongo? Kama mnanipenda nyosha mkono namna hii. Leo nitachekesha mpaka watu watakoma. Sema jamani la sana. Sijasikia, sema jamani la sana. DJ, kama mtu yoyote ana simu, si ndio? Washa mwanga mweupe kama mnanipenda namna hii. Tupate picha ya pamoja, si ndio? Namna hii. Twende, twende, twende. Mwenye simu kama mnanipenda kweli, si ndio? Mkono namna hii, twende, twende, twende. Patisha aone, twende. Haya namna hii, twende, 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 twende. Jamani, nawapenda sana. Sasa kuna siku moja, jamani, mimi naomba msivute bangi. Bangi mbaya, asikwambie mtu. Siku ya kwanza nilikuwa na mawazo, nikakuta bangi maskani. Nikaenda maskani nikachukua bangi pale, nikamwambia jamani, mimi na mawazo, naombeni bangi. Wakaniambia Ringo, ushawahi kuvuta bangi? Wakaniambia poa, vuta, si ndio? Nikavuta bangi pale, nikaenda nyumbani.
Nikajikuta nimeenda nyumbani nimelala usingizi, nikaanza kuota. Nikaanza kuota mimi mjamzito. Siku ya kwanza nikaanza kusikia kichefuchefu. Siku ya pili, yaani mwezi wa pili nikaanza kusikia sijielewi, nakuwa mkorofi, natukana watu. Siku ya tatu nikawa sijielewi, nachukua nywele zangu nazivuta. Mwezi wa 9 sasa najifungua. Nesi ananiambia Ringo, jitahidi pushi. Nilikuwa naitwa Hadija kwenye ndoto. Nesi ananiambia Ringo push. Na mimi nikawa najitahidi na push. Ringo push, na mimi najitahidi na push. Kuamka asubuhi nimejinyea. DJ, nataka nicheze kidogo watu waone. Niweke nyimbo yao. Piga makofi twende wote namna hii. DJ, DJ. Mnafurahi wakati mimi mtu mzima na watoto. Mnafurahi na mijino yenu kama mijiti. Wewe mbona unafanana Tin White wewe? Sema una chogo kama kuna bamia. Tin White my brother, wangapi wako tayari kwa Tin White? Sema alali mikono hivi. Alali.